Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni inshallah na tafsiri khutba yetu leo nitakuwa fupi inshallah. Khutba ina anwani mbili tu au naongea pointi mbili tu. Ya kwanza, baada ya Ramadhani, je, ibada imekatika? Hapana. Ibada haijakatika, imekatika kabisa Ramadhani ambayo somo ya fardhi imekatika, na qiyamul layl, kisimamo ya usiku ya kusali pamoja kila siku msikitini jamaa, hii imekatika. Lakini somo ya sunna ipo na qiyamul layl, kisimamo ya usiku ipo, lakini kila mmoja anasali nyumbani kwake. Hata kama mtu anasali mara nyingine yeye na familia yake, hata ndani msikiti vijana atakusali jamaa bila kuwasha mic au speaker siku moja moja, haina shida jamaa, lakini sio kuendelea au kudumu. Allah Taala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea Mtume Muhammad kumwabudu Mola wako mpaka ikukute yaqin. Yaqin hayo maana yake ni kifo. Kama tafsiri aya nyingine katika Qur'an, watu saqar wameulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani imekusababisheni uje nyinyi moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, kwa wao asali na maskini hambi chakula, walikuwa wanakataa siku ya mwisho, haipo siku ya malipo, siku ya kiyama. Mpaka wanasema hata atana alyaqin, mpaka amemkuta kifo. Ibada inaendelea, watu wanafanya ibada tu Ramadhani baada Ramadhani, wanaomba talaka tatu. Hao wameabudu mwezi, hawajaabudu Mola. Hii ndugu zanguni, ibada, sheria inaangalia ibada, sio wingi wa ibada Shaban, inama ibada jinsi wewe unafanya hata chache, lakini ibada ina ikhlas, ibada ina khushu', ibada wewe wakati unafanya unanyenyekevu Mola wako. Lianna kitu naharibu ibada yako ni kuoneshea watu, na hii hatari sana ndugu zangu. Nasaha wangu mimi kwangu na nyinyi wote, kila unafanya ibada, umetekeleza ibada ya Allah, utafurahia sawa, lakini asiingie kwako kitu na wewe uko umeshafika. Kwa nini? Hapa sisi tumesali saa Jumaa, sio hivi? Semena alhamdulillah. Baada salamu mbili tumesema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake nini? Tumeasi Mungu. Maana yake tunamwambia Mola wetu, hata kama sisi tumetekeleza amri yako tusali Jumaa hapa leo, lakini tunaamini sisi udhaifu, sala yenyewe na sala tunaghafilika, tunafanya yani memory au akili inaenda sehemu mbali, mpaka shetani anakupeleka mpaka nyumbani. Wakati sala unazunguka kule nyumba yako, unaangalia chumba, mpaka kitu umesahau, anakumbusha na sala, maksudi ile hakutashwishi katika sala. Kwa jamaa wa Yahudi wamekuja kwa Ibn Abbas, Waislamu wasema na Wayahudi wanasema dini Waislamu dini mbovu. Kwa nini? Anasema wao wanalalamika Waislamu kila siku, shetani amletea wasiwasi na sala, sijaelewa ni rakaa mbili hii ya tatu, sijui sujudu mbili nimesujudu au mbili, sijui nimekaa tahiyatu, nifanyeje? Ibn Abbas kacheka akasema shetani wao wanasema sala zao wakati wapo shetani hamsumbui, wako fresh kabisa. Maana dini Uislamu sio dini ya kweli. Ibn Abbas anasema wa madha yuridu shaitan min baitin kharib, shetani anatafuta nini katika nyumba mbovu? Shetani anaenda nyumba mbovu. Najua wao kina Wayahudi hao wenyewe ni watu wake, anamsumbua Waislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, maana tunasali sana Mungu, tunashukuru sala tumetimiza, lakini tuomba kama iko pungufu fulani tusamehe, mbokee hivi hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amemjalia amefungua mji wa Makka, mji mtakatifu, katoka mkono wa kafiri imeingia mkono wa Waislamu. Sio neema hii? Na Waislamu wanaingia dini kwa uhuru, makundi wa Waislamu wanaingia dini uhuru, badala kule walikuwa wanaogopa.
Sio neema kubwa katika Uislamu, sio faraja kubwa. Mtume hajafanya sherehe na anaweza kufanya sherehe. Sikiliza, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbik. Shona Muhammad, takasa mola wako, wastaghfirhu, naomba msamaha. Sio hivi? Ushamaliza yomu Arafa, Mtume anasema alhajj Arafa. Arafa watu wamesimama, baada ya maghrib watu wanaondoka wanaenda Mina. Kusimama Arafa ni takatifu na dua makbul. Uwezo wa Allah Taala, siku takatifu, Islamu wote wanajua. Mungu anasema nini? Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah. Baadaye ndokeni, wakati unaondoka nyinyi Arafa, fanya nini? Omba Mungu msamaha. Kile unafanya amali, sema Mungu nisamehe. Somo tumefunga Mungu, tusali tarawih, qiyamul layl, lakini hatuamini hii, sisi tuko dhaifu sana. Tuomba Mungu tupokee hivi hivi, dosari ipo ndani ya ibada yetu, tusamehe Mola wetu, sisi wadhaifu. Haba wewe kibri kwako haingii, au wewe umeshafika tayari kuonesha. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaangalia nia yako, haangalii vitendo. Kama na Allah atakulipia kwa nia yake, nia yako wewe, wala sio mtendo. Kama mtu akasema usalli fardh al-maghrib 3 rak'at, Allahu akbar, na hapa nia ameweka Isha, Allah atakubali sala gani? Isha, sio maghrib. Na isha yenyewe sio tatu. Faiyaka an tuayina asi ma'siyati. Aha. Ole wako ndugu zangu Waislamu, ushaona mtu kafanya maasiya, umlaumu, mseme, yani mseme kwa ukali, mtu afanye maasi, ole wako. Tufanyeje? Sema alhamdulillah, Allah mimi ameniimba afya, afya katika dhambi, na huyu Mungu ampe hidayah. Basi mbona mlevi toka msikitini hapo usimtukane, nguruwe huyu, mshenzi huyu, huyu Mungu hawezi kumsamehe. Hii sauti ya Waislamu. Kwa nini nasema hivi? Inawezekana huyu ameasi Mungu dokta, lakini kutareza amemaasi Mola wake, lakini sio kuvunja heshima Mola wake, hataki, lakini ametareza. Baada kumalizia maasi hapa anajuta sana, na wewe umemtukana, wewe utakuwa dhambi kubwa sana kuliko yeye. Kivipi ndugu zanguni? Imekuja hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sahih Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wako watu wawili katika Bani Israili, ndugu. Moja mlevi. Mimi sema hapa watu waache sala, lakini nakusudia mimi mwisho, maana ulama wanasema al-a'malu bil khawatim. Wewe usimdharau mtu, kumtukana mtu, ujue mwenyewe mwisho wako utakuwa vipi, hujui. Mwombe dua Allah ampe hidayah. Sio hivyo Waislamu? Na mmoja anafanya kazi, anafanya ibada, mmoja mlevi anafanya maasi. Siku moja kama waacha maasi hii, acha maasi hii, acha maasi hii, huyu jamaa asikii. Siku kasema huyu, wallahi naapa kwa jina la Allah, hapa si hatari. Hapa mimi naongea. Mtu mlevi, mtu mzina, maasi wote ni wana mbaya, wala sio nzuri. Lakini wewe unaambia hao Mungu hawezi kumsamehe na hao haingii peponi, hapa shida. Anasema huyu wallahi Mungu hawezi kumsamehe huyu mtu. Allah akamletea wahi Nabii Musa, mwambie aongee naye huyu. Yeye ataongea kwa niaba yangu, yeye nani? Mwambie huyu mlevi mshamsamehe, wewe utaingia motoni na amali yako itaondoka. Hadithi sahihi, nimetaja katika khutba, taja mukhtasar tu hadithi. Abu Huraira anasema huyu jamaa amekosa dunia ya akhira kwa neno. Neno nini? Wewe unaamini pepo na moto yuko mkono wako. Huyu anaburuza motoni. Mtume kasema motoni, lakini mtume anakusudia nini? Wewe huna fungu, mimi na wewe hatuna fungu pepo na moto, sheria Allah Taala. Kazi yetu sisi tumfundishe watu dini kwa hikma. Lakini sisi duat sio majaji, sio kadhi sisi. Maana kadhi anahukumu, sio miaka 5 jela, huyo awawe, sio kadhi. Mimi sio kadhi. Watu wengine wamekaa kiti ya kadhi, wana kadi Ummah Muhammad, hao red motoni, hao green jamaa zao peponi, hao yuko katikati, hao ni yellow, Tahadharini nyie. Hii sio sahihi, hii sio dini Waislamu. Waislamu waelewe vizuri mwanangu. Mimi sijaishi maasi, ni maasi ya dhambi kubwa. Lakini kuhukumu watu maasi wako motoni au Mungu amsamehe, hii kazi ya nani? Sio kazi ya Allah hii. Alafu unaona wewe ibada umefanya wewe ushafika. Nani amekwambia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih Bukhari, idha zanat amatu ahadikum, katika mmoja wenu nani mtumwa wake, itwa nini? Mjakazi wake kazini, Mtume anasema falyajlidha, apige bakora. Sema mara ya pili apige bakora. Mara ya tatu asema auze hata kwa thamani ya kamba, maana haifai huyu. Lakini Mtume anasema mjakazi wako huwa amezini, piga wewe mwenyewe bakora. Lakini Mtume anasema wala yutharrib, lakini usimlaumu sana. Tathrib maana kumlaumu sana mtu, useme wewe mlolote, ushafanya dhambi mbana nasaha, lakini usiendelee kama unachokonoa, yani kama unamdhalilisha sana. Yeye maasi Mungu mpe nasaha, lakini wewe usiendelee. Wala yutharrib ay tawjih al-lawm wal intiqas, unamlaumu alafu hapo unamdharau, yani kama umjali yeye basi tena. Si mara wa Waislamu. Maana Sayyidina Yusuf alayhi salam wakati ndugu zake tunajua amemfanya nini ndugu zake, akamwambia nini? La tathriba alaykum al-yawm, nyinyi leo huna laumu. Laumu yote, lawama yote kaweka juu ya shetani. Akasema min ba'da an nazagha shaitan baini wa baina ikhwati. Na Allah Subhanahu wa ta'ala ameongea na mtume wake, sikiliza, usimtukane, usimdharau, usiseme mtu kafanya maasi yuko motoni, wakati wewe mimi na wewe hatujui mwisho wetu utakuwa vipi. Yuko hadithi kabla sijataja aya hii, Mtume anasema hadithi sahih, hadithi Abdullah Mas'ud fi Bukhari ya Muslim. Mmoja binadamu Muislamu mmoja anafanya amali ya pepo. Ulama wanasema anasali, anafunga, anafanya mambo peponi, mambo ya khairi kabisa, lakini fima yabdu linnas, jinsi watu wanaona, lakini ndani yake yeye hafanyi kwa ajili ya Allah. Nje anafanya nini? Khalfan, anaonekana mtu wa khairi, hii vitendo watu wa pepo, lakini ndani sio kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kudanganya watu. Anasali baina kabla alfajr kila siku, ile wewe ya kuuzia kiwanja kwa kukutabeli kiwanja ya watu. Unamuona msikiti kila siku mbele, hata kama muona msikiti hata amekaa kwako miaka 10, usimamini mtu. Hata wanafiki walikuwa wanasali, au sio hivyo? Ina rajul amal bi amali ahli janna, wakati kifo yake imekaribika, inafanya nini? Ile ya ndani inakuja nje, ile ya nje inapotea. Fayamal bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha, anafuata siku ile anakufa, anakunywa pombe, anafanya zina, anakufa katika ile, tangie motoni. Lakini ilikuwa mtu wa khairi dhahir kwa watu unamwona, lakini nyingine na rajul la ya'mal bi'amali ahli an-nar fima yabdu linnas, kama watu wanaona hapo anafanya maasi, shetani anamvuta, lakini ndani yake anajilaumu, anajuta, lini mitatubu? Kila anafanya maasi analia, Mungu mimi tende hapa, anaacha na wanazunguka na watu warafiki. Maanake Waarabu wanasema as-sahibu sahib, rafiki na kuvuta. Anafanya lakini hataki kumaasi Mola wake, lakini anaona kama basi, lakini anajuta ndani hapa, hana raha. Huyo wakati kifo yake imekaribia, Mtume asemaje? Allah taamba tauba, fanyeje? Ameshika dini, anakufa katika ameshika ibada na dini, ataingia wapi? Peponi. Imam imekuja hadithi al-a'malu bil khawatim, vitendo ni mwisho. Mimi na wewe Mungu atujalie wema mzuri, hatujui tukufa aina gani. Yuko mtu ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko sahabi, kafa kafiri, ipo kaenda katika vita Rum. Mtume anasema tuende katika vita watu wa Rum, wazungu Romania kule Italy. Asema mimi siendi mtume Allah. Kwa nini? Wake zao au binti wa wazungu wana nywele ya goldi, Macho si blue, watinifitinishe mimi ni dhaifu, kina bora niache, kumbe kuwa munafiki. Mpaka imeshuka aya. Anasema la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la maw'idihim. Aya hii kitu Tauba, Mungu anasema taala wanakuwa mimi la taftinni, usifitinishe Muhammad, niache. Huyu baadaye kaenda kwa kafiri kule, kartadi kwa ajili ya mwanamke. Kama kafiri ameona mtume alikuwa sahabi lakini mnafiki alikuwa. Kaenda kule kartadi kwa ajili ya mwanamke. Kila anazika amekufa kule, inatoka nje. Wakafiri anasema hawa basi Muhammad anatuma watu wake wanamtoa nje. Jamaa wanamzika, anaweka mchanga asubuhi, usiku mwili yuko juu. Mimi jina lake msiku. Sasa baadaye imeweka ulinzi, wanalinda kaburi mpaka usiku, na wanaona hajaja mtu, lakini kaburi mwili mwenyewe anatoka nje. Sasa umeelewa? Imezikwa lakini inatoka, yani ardhi hamtaki huyu mtu, ardhi inamtema. Sio Allah sema ardhi kifatan wa ahya, yeye ni mama yetu, kama tuko hai au maiti. Ardhi hamtaki huyu, inamtema. Wameacha hivi hivi tu. Wafanya nini? Kila weka ndani mitaongeza, asubuhi wanakuja yuko nje. Sasa ndugu zangu, hii kwa khutba yangu leo, na Allah anamwambia mtume wake walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkan ilayhim shay'an qalila. Kama Mtume Muhammad Allah hajakuthibitisha, hajakutuliza, ilikuwa wewe wa munafiki, watakuvuta mpaka watakubali maneno yao. Yani jinsi walikuwa watu wengine Mungu amjalia wanaongea na baraka na shuba mpaka anakuvuta, unaona wewe ishaenda kwake, msimamo wako unaacha unaenda kwao, sio kwa hoja, kwa maneno ya baraka. Lakini Mungu anasema Mungu amekuzuia, amekupa madhbut, Allah thabbataka, amekuzuia, ila wewe ulikuwa utaenda nao. Mtume Muhammad huyu, mimi na wewe tuko wapi? Ndugu Waislamu, na Mtume alikuwa dua zake kila siku anasema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Allah anagauza gauza moyo binadamu, thibitishe moyo wangu katika dini yako. Hii kila mmoja lazima aombe hivi. Sayyidina Yusuf alayhi salam wakati kila mama amemfanyia hujumu, kasema wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. E Mungu, mimi hujanithibitisha hapa, hujanizuia mimi hapa, hujanisaidia hapa mimi, hawa wati tena mikwao wataamba mimi tashwish, lakini naomba Mungu unilinde mimi isibasi tashwishi kutoka kwa wao kina mama. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, hii khutba yangu ilikuwa hivi. Kila mmoja natakiwa mgobe Mungu, na kila mmoja mtu afanya maasi muombe Mungu hidayah, na wewe shukuru Mungu amekupa hidayah, lakini usioneshe wewe kama uko umefika na wengine hawako takataka. Jazakumullahu khair. Sallallahu ala Muhammad.